Sasa ukiangalia haya mabadiliko yanayotokea katika maisha ya binadamu, haya mabadiliko yanayotokea katika maisha ya binadamu, UN waliongea hivi, kuna sehemu ambazo watu wana smartphone lakini hawana vyoo. Yaani wana smartphone ila hawana vyoo. Na wakati choo ni kitu cha muhimu sana katika hatua ya maendeleo ya binadamu. Hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kuna watu wameruka hatua za maendeleo. Ndio maana ana smartphone, ana kompyuta, lakini ana sehemu ya kutupia takataka. Lakini tulitegemea kwamba swala la shimo la takataka litangulie smartphone. Sasa wale watu wetu wale wa kule wenyewe wameanza hayo mabadiliko. Sasa mabadiliko mengi yataruka. Ndio maana rais wetu alivyoongea alisema, jamani kuna hiki kitu kinaitwa cryptocurrency na blockchain. Nyie BOT, hebu anzeni kufanya utafiti, hebu litazameni hili swala, liangalieni, kwa sababu watu wetu kupitia utandawazi wataenda, watajifunza huko nje, watakuja. Sasa sisi tukija kushtuka, kumbe zaidi ya watu robo wana mawaleti, wanasafirisha cryptocurrency, wanauza cryptocurrency, wako kwenye maloko Bitcoin. Kuna mamilionea wengi wengi sana ambao wamekuwepo, lakini taifa kama taifa tulikuwa tuko nyuma na tunabaki nyuma kutokana na kwamba mabadiliko mengi huwa yanaruka. Yaani wakati nyie mko mnahangaika kupeleka umeme vijijini, wakati mko mnahangaika kupeleka barabara, wakati watu wanahangaika kupata maji, huku kuna watu wako kwenye smart contract. They own their own business. Kwa hiyo haya mabadiliko yanayokuja, kuna watu wanayaogopa kwa sababu mtoto mchanga, mtoto mdogo, ukimwambia kukimbia anaogopa kwa sababu hajajua kusimama na kutembea. Kwa hiyo ukimwambia akimbia ataogopa. Lakini kukimbia sio shida, inahitaji tu huyu mtoto huyu aanze kutambaa. Akitambaa ataanza kupanda kwenye viti, anashika viti anatembea. Baadaye ataanza kusimama mwenyewe. Akisimama mwenyewe ataanza kutembea hatua kwa hatua, baadaye ataanza kukimbia. Umeona? Kwa hiyo ukimpeleka hatua kwa hatua anakubali. Lakini sisi watu wetu ni kwamba unamwambia sasa hivi atumie wallet, wakati hata akaunti ya benki hana, hata akaunti ya benki hana, hata ATM card hana. Benki haiwezi kampa mkopo. Yaani benki haiwezi kampa mkopo, hauna kazi, hauna biashara, wewe hauna kitu chochote. Alafu unaenda kumwambia sasa hivi kwenye Binance kuna mikopo inatolewa, kwenye decentralized applications, kwenye DeFi, decentralized finance, unachukua mkopo wa kidijitali. Pale mnakuwa hamuelewani. Lakini kiukweli ni kwamba maendeleo sasa hivi inafika dunia inavyoenda, yanaruka, yani mnaruka hatua, yani mnaruka hatua. Ulikuwa hauna kampuni, sasa hivi unayo kampuni yako wewe mwenyewe unayoimiliki inayoitwa Forsage, ambayo haina wafanyakazi, ambayo haina jengo, ambayo haina commission yoyote, isipokuwa unapata malipo mazima mazima. Sasa mtu anafikiria hiki kitu ni nini? Kwa hiyo anaruka hatua kuwa na kampuni ambayo ameisajili, anaruka hatua, na akifika pale anakuwa na wallet, anakuwa na simu yake kwenye nani yake, anakuwa na benki yake kwenye simu yake, na yeye ndio manager. Sasa mtu msije mkasema kwamba maisha ya wakati ujao, usije ukasema the future will be, there is nothing like future itakuwa hivi. The future is now. Yani hicho kitu unachokiwaza ndicho tunacho sasa hivi. Sasa Siku ya leo katika somo letu ninataka niwakumbushe tunafanya series za mafundisho kwa watu wetu. Lengo tunatoa elimu ili watu wetu waweze kuitumia hii elimu katika project ya Forsage, waweze kuifanya hii project kwa ufasaha, waweze kuifanya hii project kwa weledi. Weledi ni professionalism. Alafu waweze kuwa na elimu, waweze kuwa na weledi na waweze kufanya kazi kwa bidii. Kwa sababu ukimweleza mtu kwamba hii project niliyokupa, hii project niliyokuonyesha, niliyokufundisha ni ya kwako wewe. Sasa utajiuliza, jamani, mimi hata kutengeneza kodi sijui, hata kompyuta sina. Yaani hata kompyuta sina, nina simu. Mwambie usio na shida, hata simu unaweza ukawa nayo. Unamwambia hii kitu hii, chochote kitakachokuwa kinafanyika ni wewe. Tutasema sasa je, kikifungwa, mimi hiki kitu hakifungwi. Hiki kitu hakiwezi kubadilishwa. Hiki kitu kitaendelea kuwepo. Anasema naanza na mamilioni mangapi? Anasema hapana. Hapana. Unaweza ukaanza na kidogo na ukagrow. Mfano mzuri ni huyu ameenda akafanya akagrow. Sasa aya inakuwaje? Nalipa hapa, nalipa ushuru, nalipa, kuna mizigo inakuja. Au unaambia uhitaji ushuru, uhitaji go down, uhitaji chochote. Sasa kwa hiyo kazi yangu ni nini? Kazi yangu ni kuongea. Nikiongea nalipwa. Naambia mimi hapa niliongea na Helen nikalipwa. Mimi hapa niliongea na Jack JAQ na Beyond Favor nikalipwa. Okay. Helen aliongea na Elina. Helen, kwa hiyo sasa nikiongea nalipwa. Sasa mbona nimekuwa nikiongea kila siku alafu silipwi? Oh, okay. Kwa hiyo natumia hii application na nikiongea napaswa kuongea nini? Wewe unapaswa kumwambia huyo mtu njoo kwenye mafunzo, njoo kwenye season 2. Kwenye season 2 utakutana na Monday School of Technology, utafundishwa blockchain. Utakutana na Tuesday School of Technology, utafundishwa cryptocurrency. Utakutana na Wednesday School of Technology, utafundishwa kuhusiana na wallet. Utakutana na Thursday School of Technology, utafundishwa kuhusiana na Forsage kwa kina. Alafu Friday itakuwa ni siku ya graduation yako. Utafundishwa mfumo wa Project 100 Days of Transformation na utafundishwa mfumo wa Freedom 12. Sasa baada ya graduation inakuwaje? Tunakutana Jumamosi kusajili. Kusajili ndo siku ya malipo ndio. Sasa mtu ataangalia, kwa hiyo mimi nikifanya hiki kitu kuna watu wametengeneza dola milioni 9 ndio. Mtu mwenye akili timamu atafanya kwa nguvu zote. Sasa naomba niwaambie kitu kimoja hapa ndugu zangu. Leo ni siku ya tatu ya mafundisho yetu. Nimewadrive tangia Jumatatu kwenye blockchain na sifa zake. Jana nikawafundisha cryptocurrency, jinsi ambavyo zimewatengeneza mamilionea. Nikawaonyesha moja ya cryptocurrency ilikuwa inaitwa Ugocoin, ambayo katika masaa 24 ilipanda kwa asilimia 179,000, ikawa cryptocurrency ya kwanza kufika 100,000. Ameitengeneza Mwafrika, askofu mmoja yuko Nigeria ndio aliyoitengeneza. Sasa hiyo coin imepata watu wengi sana, imepata mapartners wengi. Sasa imagine kwa kupitia Forsage umeaccumulate fedha nyingi za wewe kununua cryptocurrency, lakini umekusanya cryptocurrency, whether umekusanya Tron, whether umekusanya Ethereum, whether umekusanya cryptocurrency yoyote, hizi cryptocurrency zinapanda. Niliwaonyesha baadhi ya cryptocurrency ambapo ukiweka tu dola 10 unapata cryptocurrency bilioni 7. Ukiweka dola 100 Unapata cryptocurrency mamilioni ya kitu. Hivi kwa mfano ukiwa na cryptocurrency bilioni 7 au bilioni 10, umezinunua kwa dola 10, alafu ukaziweka miaka 20, wewe umejisahau tu, ukashangaa hicho cryptocurrency kuna watu vinatumika katika kitu fulani hivi, alafu kinauzwa dola 1. Ukajikuta wewe unachungulia watoto wako watasema baba wewe ni legend, watakupa jina la legend. Wewe ulifanya kimzamzaa. Kuna jamaa alifanya aliuza Bitcoin 10,000, alinunua pizza kwa Bitcoin 10,000. Sasa hivi ni dola milioni 400, karibia trilioni 1 za Kitanzania. Trilioni 1 za Kitanzania. Jamaa ndo alinunua pizza. Hakujua. Umemwona? Ukiangalia it's not a joke. Hii ni kweli. Rafiki yangu George, mdogo wangu, alinunua used computer kwa kutumia Ethereum 3.5, ambapo sasa hivi angepata kompyuta 12. Ni kutokujua. Sasa huwezi ukajua leo ulichonacho mpaka kesho kikiwa kimekupita. Kwa hiyo sasa kitu tulichonacho cha Forsage, kama nilivyowaambia, kiko neutral, lakini kiko kama barabara, ila barabara kuna taratibu zinazowaongoza watumia barabara, na hizi taratibu ndizo tunazoziweka. Forsage ni decentralized application, lakini sisi watumiaji tusipotumia kwa taratibu hatutaweza kufika. Sasa siku ya leo ninawafundisha kuhusiana na nini na wallet. Na ukiangalia hapa katika picha yetu, wallet haitachukua muda, ni muda tu kidogo tu, basi wewe utakuwa umeshaielewa, kwa sababu watu wengi sana hapa wako na wallet, lakini hapa tunalenga watu wenu. Watu wenu ndio tunaokuwa tumewalenga. Umeona leo Jumatano kufungua wallet, kununua crypto, smart contract. Sasa ukiangalia tunavyokuwa tunaongelea hizi wallet, tunavyoongelea wallet unaweza ukakidharau, lakini wallet ni kitu kikubwa, kikubwa sana. Kwa nini wallet ni kitu kikubwa? Kwa sababu naomba niiweke vizuri ili muielewe. Kwa sababu wallet ni kitu ambacho watu wa zamani wasingeweza kuwaza kama kuna wallet. Achilia mbali simu, achilia mbali umeme. Walikuwa wanategemea wanyama. Yaani kusafiri anategemea mnyama, kubeba mzigo anategemea mnyama, power anategemea steam. Umeona? Au ni watu wa zamani. Lakini mabadiliko yakaja mpaka umeme. Katika mifumo ya kibenki, kompyuta hazikuwepo. Mimi nikiwa mdogo naona kompyuta hazikuwepo benki. Walikuwa wana mavitabu makubwa ambapo ukileta hela unapewa kitabu kama hiki. Kile kitabu kile, yule mtu anasema huyu jamaa ameweka shilingi 1000, wanasaini pale, afu anaenda kwenye kitabu pale kwa mhasibu, anaenda pale anaandika, afu kesho yake ukija kutoa hela wanaangalia hii hela iliyopo, afu wanaenda kwenye kitabu ipo, ambapo hicho kitu kwenye blockchain kinaitwa consensus protocol, kwamba kompyuta zinafanya verification ndipo transaction inapita. Wewe unataka ufanye transaction ya kutoa shilingi 1000 benki, inabidi uje na kitabu, alafu mfanyakazi wa benki ahakiki kwamba kwenye kitabu kweli ipo, hizi saini ni za kwetu, aliye saini hapa ni fulani. Anaenda kwenye kitabu anaangalia, je, huku mzigo upo? Upo. Ndipo anachukua hela anakupa, na unaacha vocha inawekwa pale. Ukiwa nje ya benki upati hela, upati hela. Ndio teknolojia ilivyokuwepo. Na benki kulikuwa kuna wafanyakazi kama 60 wapo benki, wanahesabu milioni 20 siku nzima, na wanavaa maski kwa sababu hela zilikuwa zina vumbi, na wanakunywa na maziwa, wanahesabu milioni 20.
Sasa technology ilivyokuja, benki kipindi hicho kulikuwa kuna shilingi, coin na noti. Sasa zikaja zikatoka pale, kompyuta sasa zilivyokuja, taarifa zikaanza kuhamishwa kutoka kwenye vitabu zikahamishiwa kwenye kompyuta. Matokeo ya darasa la saba yalikuwa yanabandikwa kwenye magazeti, yanabandikwa ukutani. Sisi, mimi wakati naingia chuo, matokeo yetu sisi tulikuwa tuna apply chuo kwa kutuma barua posta. Wale watu wa admission wanapokea zile barua, wanaangalia, afu wakikuchagua wanatoa majina kwenye gazeti na wanabandika kwenye ukuta mbao za matangazo kwamba umechaguliwa. Unamwambia mtu nenda kaniangalizie jina langu kama nimechaguliwa. Umepata chuo. Alafu mkiingia mnajisajili, taarifa zenu zipo kwenye karatasi. Siku akiwa wanatafuta watu ambao hawajalipa ada, wanakuja wanaanza kuangalia jina fulani ingia, fulani ingia. Wakitoka pale, matokeo yakitoka, wanaenda wanabandika ubaoni. Usipokuwepo, mtu kaniangalizie matokeo. Sasa hivi watu wana apply chuo online, watu wanapata matokeo online, unajisajili mwenyewe kwenye nani. Na benki hivyo hivyo. Benki unafanya sim banking, unafanya kila kitu, kwa sababu sasa hivi tumeingia katika digital era. Sasa technology ina digitalize hata mtu. Mimi ukiniangalia nipo huku Dubai, wewe uko Tanzania au uko sehemu nyingine, lakini unaniona niko katika mfumo wa kidijitali. Nikiwa nimekukera wewe uwezo, hata nikikutukana uwezo ukanipiga ngumi, uwezo ukanipata physically, because technology imedigitalize mpaka watu, imedigitalize kila kitu. Sasa hivi madarasa tunafanya tukiwa huko. Kwa hiyo sasa na mabenki na yenyewe kutokana na teknolojia yakaingia yakaanza kutumia kadi. Sasa hivi mabenki unafanya online trading. Kuna dila wetu hapa Dubai, unamtumia cryptocurrency hapo hapo, anambia nipe account number, nipe IBAN, tata, anaingia kwenye kompyuta, tata, anakutumia mzigo. Wewe unaangalia kwenye simu hapa, message imeingia, nimeshapokea hela. Nikiwa nimepokea hela na mimi naweza nikazituma, au naweza nikazituma kwa M-Pesa kwa mtu mwingine Tanzania, na kila kitu kikaenda. Kwa kila kitu kinaenda digital. Sasa kulipokuja sana teknolojia ya blockchain, ambapo hela sasa hivi sio lazima ufanye huduma za kibenki, lazima uende benki. Unaweza ukapata huduma za kibenki popote duniani bila kuwa na branch, bila kuwa na tawi, bila kuwa na account benki, lakini ukapata huduma za kibenki, ukasafirisha pesa, ukatoa pesa, ukafanya transactions, ukakopa, ukakopesha, ukasevu, ukasteki, bila kuwepo wale watu wa benki wanaohakiki hela zipo, watu wa Western Union, ambapo ni computer nodes zinafanya zile inaitwa consensus protocol, ambapo Bitcoin inatumia proof of work na Ethereum, nyingine zinatumia proof of stake, nyingine zinatumia proof of authority. Joseph anatueleza kila siku. Sasa katika level ya sasa hivi ya teknolojia, fedha ulizonazo ni fedha za kidijitali, ni fedha ambazo wewe ndio benki. Una benki kwenye simu yako. Katika kipindi kilichopita una akaunti ya benki kwenye simu yako, wakati kabla ya hapo una akaunti ya benki benki, lakini kabla ya hapo una akaunti ya benki kwenye kitabu chako. Ukitaka kutoa hela umeenda kutoa mkoani, wanapiga simu, alo, nini fulani benki fulani hapa, kuna huyu mtu yuko hapa ni wa branch yenu huko, vipi, chungulieni kwenye vitabu kuna mzigo, mzigo upo, haya tunatoa huku shilingi 1000, haya toeni na huko. Yani wanapigiana simu kutoa hela. Sasa hivi hamna tena cha watu kukushikia hela, hamna tena cha watu kukutunzia, hakuna tena cha watu wa kukushikia ajira yako, hakuna tena cha watu wa kukutengenezea YouTube yako. Sasa hivi kuna smart contracts ambazo kila kitu kimedecentralized na kimekupa wewe umiliki. Sasa hivi naenda kukuonyesha kitu kinaitwa wewe ni benki yako, sio wewe ni akaunti yako.
Ukiwa una account ya benki ya sim banking, mitambo ikiwa imefeli kule, biashara haiendi. Leo system iko down, wanawatumia message jamani, sisi wateja sijui wa benki fulani kuna usumbufu kidogo, mitambo yetu iko on, kwa hiyo hizi sim banking zitakuwa hazifanyi kazi. Online banking wanawatumia kwa sababu nyie mnategemea wale. Mnategemea wale. Ukitaka kutoa mzigo mkubwa wanasema limitation ni kiasi fulani. Sasa teknolojia imekuja inakwambia be your own bank. Wewe ni benki yako. Na ndio hicho kitu nakufundisha leo. Na hiki kitu nakufundisha leo kwa sababu jana nilishakufundisha cryptocurrency. Sasa leo nakuonyesha cryptocurrency ni fedha zako, ni fedha ambazo unazimiliki wewe, ni fedha ambazo zinaongezeka thamani, ni fedha ambazo ukizisafirisha uhitaji wale watu wanaosimama kuangalia hela unazo kweli zipo, isipokuwa kompyuta ndio zinafanya. Na muamala ukienda hakuna mtu wa kuubadilisha, hakuna mtu wa kuufunga. Ni sehemu salama ya kutunza pesa yako, hakuna mtu wa kuiba, hakuna mtu wa kwenda kubadilisha, hakuna mtu kusema huyu jamaa hii hela katoa wapi. Hamna kitu kama hicho. Wallet. Sasa wallet ina vitu viwili. Hii elimu hii ipateni. Wallet ni benki yako na wewe ndio manager. Unafunga ofisi na kufungua, una ufunguo, wewe ndio mmiliki, na hakuna mtu mwingine yote duniani ambaye anaweza ka access wallet yako mpaka wewe mwenyewe uamue kumpa maneno yako 12. Mtakuwa naye, yani nyote mtakuwa wamiliki, yani benki yako wewe na yeye mna share. Kinachoingia humo ni cha kwenu, atakaye kiwai atakichukua. Kwa hiyo benki yako unapaswa kujitunzia wewe mwenyewe, na wala mtu yoyote asije akakusaidia kukutunzia benki yako. Hii ni benki yako. Sasa mkielewa wallet ni benki yako, maana yake ni kwamba utahakikisha hii benki yako ambayo imeunganishwa na project likubwa la Forsage ambalo mpaka sasa hivi limetengeneza karibia dola bilioni 2, zaidi ya trilioni 4 za Kitanzania. Uwe mzigo unakuwa unaenda kwa mtu yoyote bila restriction. Maana yake ni kwamba, na tuna project 100 days, upo katika best team in the world, timu ya watu ambao wanapiga kazi, watu ambao wanaleta matokeo, matokeo kwa kila mmoja wetu. Maana yake ukichukua benki yako ukampa mtu mwingine, maana yake you are making a mistake, terrible mistake. Na ndio maana tuna avoid mwendo kasi. Mwendo kasi tunataka watu wasajiliwe wakiwa wameshapata elimu, wajue cryptocurrency ni nini, ili ajue umuhimu wa Forsage, ajue wallet yake ni nini, ili aweze kujua namna ya kuitunza. Sasa wallet yako ni benki yako, inatunza fedha zako za kidijitali nilizokufundisha jana. Jana nimekufundisha vizuri, utajiri wako unatunzwa kwenye wallet yako na hakuna mtu mwingine yote wa kukutunzia, ni wewe. Kwa hiyo wewe ni director, ndio manager wa benki na ndio una ufunguo wote. Ukiamua kuuza, ukiamua kununua, ukiamua kusteki, ukiamua kuswap, kubadilisha, niwe na dola, niwe na BNB, niwe na BUSD, niwe na Bitcoin, niwe na Tron, niwe na Ethereum, wewe mwenyewe unaamua unachofanya, unachotaka kufanya. Sasa hii wallet hii hapa, kuna kitu Joseph alitufundisha, na yani nafikiria nikiweka nguvu hapo ndipo tutaelewana, kwa sababu kufungua wallet sio shida. Kufungua wallet sio shida, ila kile ulichonacho, je, unaelewa maana yake? Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Joseph alitufundisha kitu kimoja leo kina maana. Alisema hivi, ngoja ni share hapa, ngoja ni share screen. Joseph alisema katika dunia hii internet ilivyokuwa inabadilika, ngoja haya, ngoja hiki nitamalizia hiki kitu, ngoja nionyeshe. Sasa hii wallet ambayo inatunza hela yako, unaenda kwenye simu yako au kompyuta yako, unaweza ukaitunza kwenye simu, unaweza ukaitunza kwenye kompyuta, au unaweza ukaitunza kwenye flash special ambazo zinaitwa hard wallet.
Kwa hiyo kuna hot wallet ambazo ziko online na zile hard wallet, maana yake ile nani yako ile barcode au ile yale maneno yako 12 yale ile wallet yako inakuwa haipo online isipokuwa inakuwa offline. Sasa kwa mfano ukiingia kwenye simu yako, kama unatumia Android, maana yake utaenda kwenye ile Play Store au kwenye App Store. Ukiingia pale kwenye App Store pale yako au Play Store, unaandika wallet yoyote unayotaka. Kwa wale wanaotumia Android wanaweza kawa na wallet za aina yoyote, kuanzia MetaMask kwenda Trust, kuanzia kwenye Trust Wallet, Token Pocket, Tron Wallet. Ziko wallet nyingi ambazo zote unaweza ukazipata kwenye Android kama application. Kwa wale wanaotumia iPhone wenyewe hawawezi, wenyewe wanapenda nzuri ni Token Pocket. Ingawaje mawallet yako mengi, lakini nitawaonyesha. Kwa mfano mimi nataka nichague leo moja wapo, na hizi zote zina tabia ile ile. Kwa mfano ukichukua hii token, labda kwa mfano umechukua Token Pocket au Trust Wallet, sababu Trust Wallet tayari ninayo, nitawaonyesha. Kwa mfano kama ukiwa umechukua hii hapa Token Pocket, ukiwa umechukua hii Token Pocket hii hapa, ukaichukua ukainstall sasa, ukaidownload, umeona pale itazunguka, utadownload. Umeona? Kwa wale wageni wote, maana yake hiki kitu unachokionyesha, ukitoka hapa na we fanya, au kama una simu mbili fanya nikiwa nafanya na wewe hapa. Kwa hiyo uta open. Ukisha open hapa kuna vitu viwili, inaonyesha I have a wallet au no wallet. Ukiwa I have wallet, maana yake ni kwamba una maneno 12 kwenye wallet nyingine unataka kuihamishia katika simu yako. Labda hiyo wallet ipo kwenye kompyuta au ipo kwenye simu nyingine, unaweza ukachukua maneno 12 ukayaweka hapa. Ukishayaweka hapa, ukasema labda kama ile wallet yangu labda ni ya smart chain, naweza nikaamua labda iwe smart chain. Kwa hiyo pale umeona kuna ile private key au mnemonic words. Kwa hiyo unapo kwenye mnemonic words, afu yale maneno yako 12 unayapaste hapa. Labda kwamba neno la kwanza lilikuwa ni fine, neno la pili labda ni well, labda neno la tatu lilikuwa sijui ni smile, mpaka maneno 12 yakikamilika, ile wallet unaihamishia. Na ile wallet ukishaihamishia hapo, maana yake ni kwamba inakuwa sasa ni mali ya mtu mwingine. Lakini ukisema no wallet, maana yake wewe unataka wallet mpya. Sasa unapokuwa unaandika wallet mpya, sisi moja kwa moja tunaenda kwenye ziko, umeona hapa kuna wallet ya Bitcoin, sijui Ethereum, EOS. Sisi tunaenda moja kwa moja kwenye smart chain. Smart chain. Kwa hiyo usipoteze muda, wewe nenda moja kwa moja kwenye smart chain. Ukifika kwenye smart chain, nenda hapo juu kwenye create wallet. Ukisha kwenye create wallet, unaweza ukaandika jina lako pale, ukasema hii ni akaunti ya nyumba, nataka nyumba, nataka kujenga nyumba. Alafu ukaweka password yako hapa. Password yangu labda ni for search 3. Naenda na repeat ile password huko, hamtaona for search 3. Baada ya hapo nina option pale I have ready na create. Nikisha create, wamekwambia sasa hatua inayofuatia kwamba usiscreenshot, kwa sababu mtu yoyote akipata haya maneno yako 12, maana yake anaweza akazipata assets zako, benki yako mnakuwa nyote mnashare hiyo benki. Kwa hiyo maana yake sasa ukiangalia I get it, maana yake maneno 12 hayo hapo. Yaani maneno 12 hayo hapo.
Ukiangalia kitu walichokuwa wanawaambia, mimi nasisitiza hapa, haya maneno 12 ni ya kurecover wallet yako, yaandike correctly, kisawasawa. Hapa wameandika thrive. Wewe ukija ukaandika kitu kingine hapa, hata ukakosa, usipoandika aka ka e mwishoni upati, inabidi uyaandike vile vile. Umeona? Alafu wanakwambia kwamba do not disclose, usimwonyeshe mtu. Umeona? Yani hakikisha hata katika sehemu ya kuyatunza unayatunza sehemu ambayo ni kwenye siri yako, kwa sababu katika huo mzigo kutakuwepo kuna hela nyingi. Sasa mimi tayari haya maneno nimeshayaandika. Kinachofuata ni lazima ni backup ile kwa kuverify haya maneno, kwa kuyaandika, kwa kuyapanga yalivyokuwa mwanzoni. Kwa hiyo hapa tutayapanga. Neno la kwanza lilikuwa ni thrive, la pili ni front, la tatu ni depth. Kwa hiyo naitafuta thrive, nimeiona, alafu front naitafuta front, alafu depth, alafu dismiss cupboard elder, dismiss cupboard elder, alafu response crop mother, response crop mother, alafu lend cousin utility, lend cousin utility. Nimeyapanga, maana yake nimeconfirm tayari, nimeshakuwa na wallet yangu tayari. Kwa hiyo ile wallet yangu ile nimeikliki pale, ina nyumba, ni wallet ya nyumba. Nyumba nataka ninunue kwa ajili ya nyumba. Sasa hii wallet yangu hapa ilipo nimefungua kwa ajili ya Binance Smart Chain. Unaweza ukafungua kwa ajili ya Ethereum, lakini ni kwa ajili ya Binance Smart Chain. Hapa ukiangalia kuna asset na kuna search. Juu hapo kuna 000, maana yake hamna hela yoyote. Sasa katika search nikiklik pale kuna kineno plus. Nikisha click plus naitafuta BUSD. Nikiangalia hapo BUSD ni ya pili kwenye ka plus hapo pembeni hapo. Nikisha click kwenye ka plus hapo pembeni na cancel, BUSD imeshatokea. Sasa BUSD imetokea. Sasa nikiklik BNB, nikaklik receive, inanionyesha wallet yangu, wallet address, ile account yangu, ambapo hii wallet nikiicopy hapa, nikakopi, nikamtumia dealer, nikamtumia super dealer George, atanitumia mimi cryptocurrency. Akinitumia mimi cryptocurrency, nimempa hela kwa ambazo zinatunzwa na watu na benki, mimi ananipa fedha ambazo najitunzia mimi mwenyewe kwenye wallet yangu. Lakini ukiangalia hii wallet mwishoni ina neno, ina namba 4D5. Afu huu mwanzoni ni OX6. Namba za kwanza ni OX6, nyingine ni 4D5. Kwa hiyo nikirudi sasa kwenye hii hapa ya BUSD, nikakliki pale kwenye receive, utaona na hii hapa na yenyewe ni OX6 4D5, meaning kwamba wallet ya BUSD na BNB zinapaswa kufanana. Ukiona zimetofautiana, jua umechukua kitu ambacho sio sahihi. Kwa hiyo ukisha copy ile wallet, unamtumia sasa mtu yoyote, tuseme yuko Angola, ile wallet unamtumia kwa message. Akiwa Angola anakutumia mzigo, anakutumia hela, hela inakuja bila kupitia kwa benki, bila kupitia kwa Western Union. Wewe hela ikishasoma kwenye wallet yako, hiyo wallet unamtafuta sadila wa hapo, George, nina Bitcoin za dola 200 au nina BUSD za dola 200 ambazo ninaomba unipatie T shillings. Anapiga mahesabu, okay, nipe M-Pesa yako, anakutumia, unamtumia, anakutumia M-Pesa, umemalizana. Kwa ile hela imesafirishwa kutoka sehemu nyingine imekuja. Lakini sasa kitu kimoja ambacho Joseph alitufundisha, nilikuwa nataka nifike hapa kwa sababu ninayo, ngoja kwanza nirudi pia kwenye nani, ngoja nirudi kwenye ile nini ile Trust Wallet.
Trust Wallet ukiangalia hapa ina Bitcoin, ina Ion, ina yenyewe umeifungua. Hapa juu juu kabisa hapo utaona neno tokens, finance, collectibles. Kuna vidoti viwili na kimstari. Ukikikliki kile unaweza ukakliki hapa kwa kijani au kwa blue ukafunga. Ukifunga maana yake pale kunakuwa hamna hela yoyote. Lakini ukija hapa ukaanza kuitafuta, unaitafuta smart chain, smart chain, unatafuta smart chain BNB, nimeiona pale. Unakuja hapa pembeni, una click hapa pembeni hapa hivi, ngoja nimekafungua. Alafu ukishamaliza unatafuta BUSD, BUSD. Lakini BUSD unaona hapo zipo nyingi, kuna BEP20, ERC20, BUSD, Strike BUSD. Tunachukua BUSD BEP20. Kwa BEP20 ndio naifungua, ikishafunguka narudi pale, tayari nimeshakuwa na nani, nimeshakuwa na hizo cryptocurrency ninazozihitaji, wallet ninazozihitaji. Na ukiangalia katika hii wallet, angalia katika hii wallet, nikienda kwenye receive inaishia na OBD, OBD, OBD hii hapa OBD. Na nikienda kwenye ile ya smart chain, nikienda kwenye receive na yenyewe inaishia na OBD. Kwa hiyo zikiwa zimefanana, maana yake hizo ni mali yako. Tuko pamoja? Sasa kwa kumalizia hapa, kwa sababu muda wetu umefika, inabidi tuingie kwenye nani ya Kiingereza. Kwa kumalizia hapa, katika hii token pocket hapa au katika Trust Wallet, chini kuna sehemu wameandika DApp, ila katika token pocket wameandika Discover. Hii Discover au DApp ukiifungua ni aina ya website ambayo inaitwa Web 3. Kulikuwa kuna Web 1, Web 2, Web 3. Dunia inabadilika. Web 1 ni zile website za zamani ambazo zilikuwa kama picha, unasoma tu, huwezi ukafanya chochote. Utadownload sawa form, lakini zile form itabidi uzitume kwa kompyuta, I mean uzitume kwa posta ndo akupe matokeo. Lakini zikaja Web 2 ambapo matokeo unayaona kwenye website, unaweza ukajisajili. Tena kama wanafunzi huku Dubai wanapewa kazi zao kwenye assignment kwenye website yao. Kuna sehemu anaweza ka-upload assignment. Kuna ma application mengi katika Web 2. Web 3 sasa. Web 2 ndo kitu kama Zoom. Katika Zoom tunaweza tukafanya manani. Sasa Web 3 ni website kama hii, ni web page kama hii ambayo inakupa access wewe ya kuipata smart contract, ya kuipata decentralized application na kupata kuingia wewe, kuinteract wewe na blockchain, kwamba blockchain una interact nayo kwa kutumia wallet, kwamba kiungo chako wewe na blockchain sio Web 2 isipokuwa ni Web 3 ambayo ndio wallet yako. Kwa hiyo hapa nikiingia naweza nikaona hot dApps, naweza nikaona ma decentralized mengi. Kuna ambazo zipo kwenye Binance Smart Chain, kuna ambazo zipo kwenye Ethereum. Huku unaweza ukaenda ukatafuta zote huko, ukaona zote ambazo zipo katika Binance Smart Chain, ukaenda ukazitafuta zote mpaka ukaona haya yote ma website manani yote ambayo yako huku, ambapo sasa ukiendelea ukaendelea utaona yote. Sasa una access vipi? Una access vipi? Kwa kutumia wallet. Una access vipi Forsage? Umeona Forsage, forsage.io hii hapa, naweza nikai access Forsage. Sio ku access kuingia kwenye website kuangalia. Forsage kuitumia ili iweze ukalipa, ukanunua, ukapokea, lazima uingie katika dApps. Kwa hiyo Forsage yako ndio hii hapa. Umeona Forsage imeingiza dola bilioni 2 na milioni 46 laki 5 14,058.
Sasa hii Forsage, hizi dola bilioni 2, hawa watu hizi hela wakizipata wanaweza wakanunua crypto kwa wingi, wanaweza wakatimiza ndoto zao. Ndio maana somo la leo unapaswa kulitilia maanani. Kulitilia maanani nikimaanisha kwamba somo la leo unapaswa kuelewa kwamba nimekufundisha ili uweze ukatunza coin, nani, wallet yako. Nimekupa summary ya dunia inapoelekea na nikakuonyesha jinsi ambavyo unaweza ukafungua, na nimetoa mfano mmoja, Trust Wallet zinafanya hivyo, MetaMask yenyewe unafungua katika kompyuta na unaweza ukaipata. Watu wengi wanazo wallet. Sasa viongozi wote saidieni watu wenu wapya. Hiyo ndio assignment ya somo la leo. Assignment ya leo kwamba watu wapya wote waliokuja hapa ambao wameitwa, maana yake kwa mfano hapa namuona Ustadhi Aziz, maana yake aliyemleta ni Elina. Kwa hiyo Elina, assignment yako ni kumfungulia Ustadhi Azizi wallet. Ukishamfungulia wallet unahakikisha ana Binance Smart Chain na ana BUSD. Mtu yoyote ambaye umemwalika. Sasa kesho sasa naanzia nilipoishia kwamba hizi wallet zinakupeleka wewe kwenye smart contract, na smart contract ambayo tunaenda kuidiscuss kesho ni Forsage. Kwa nini Forsage? Kwa sababu inakupa umiliki. Forsage inakupa malipo 100%. Forsage ni kitu ambacho iko user friendly, na Forsage kuna community kubwa ambayo imeprove kweli hiki kitu kinaenda vizuri. Kwa hiyo mimi naona somo la leo nina imani kwamba lime make value kwenu na mtaweza kulitumia. Sasa tuonane kesho ili sasa tuweze tukamalizia somo la Forsage, alafu siku ya Ijumaa muweze mkagraduate kwa kuwafundisha Freedom 12, mbinu tunayoitumia pamoja na Project 100 Days. Kwa hiyo kesho usije kusoma Forsage kama hauna wallet. Na baada sasa ya hili somo, Joseph guru wetu pamoja akiwa akishirikiana na Protas na viongozi wengine watakuwa katika ile linki nyingine wakifundisha Forsage kwa lugha ya Kiswahili, Forsage kwa members wapya. Kwa hiyo nenda ukasome, lakini pia kesho mimi nitalifundisha tena katika upana wake. Nenda kasome vitu nilivyokufundisha leo. Hii video naituma kwenye YouTube, pitia tena wallet. Wallet ni benki yako. Na wakati huo baada ya hapa nitaifunga hii account hii naifunga, alafu naiwasha tena kwa sababu tunaingia katika webinar ya Kiingereza niliwatumia. Hii sio lengo kwa sisi Waswahili. Waswahili Joseph yuko upande mwingine. Kwa hiyo kama una watu wako wa Kiingereza, ninaenda kuwafundisha blockchain. Leo tumeanza, naenda kuwafundisha blockchain kwa lisali moja. Kwa hiyo Joseph akiwa anafundisha Forsage, mimi nitakuwa nafundisha blockchain. Kwa hiyo wale ndugu zangu wa Kenya, Nigerians will come right now, na ninafunga alafu naenda kuonyesha link iko live. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Tuendelee kupambana, hii elimu tukaifanyie kazi. Basi naomba niwatakie usiku mwema na mafundisho na kazi nyingine mtakazozifanya baadaye. Asanteni sana. Bye bye.